Tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa namuita Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga aulize swali lake.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya Mapera kilipokea fedha shilingi milioni 400 mwaka wa fedha 2019/20 kwa ajili ya ukarabati mkubwa na upanuzi wa kituo hicho. Kituo hicho kimekwisha kamilika na kuanza kutoa huduma za upasuaji toka Julai 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa wananchi wa kata Mapera wanapata huduma ya x-ray kwenye kituo cha afya cha Maguu kilichopo kilomita 3 kutoka kwenye kituo cha afya Mapera. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga inashauriwa kutenga fedha kutoka kwenye mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga jengo la x-ray ili serikali ikipatie kituo hicho mashine ya x-ray. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Nishukuru kwa majibu ya serikali, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hiki cha Mapera ndio kituo pekee cha serikali katika halmashauri ya Mbinga vijijini ambayo ina kata 29. Hicho kituo cha Maguu alichokitaja naibu waziri ni kituo cha mission, tunashukuru wanatusaidia. Sina hakika kama gharama zake zinalingana, sina hakika. Lakini nina masuala mawili ya nyongeza. Je, ni lini serikali itapeleka wahudumu wa afya katika zahanati 7: Kipololo, Lukiti, Kihuruku, Matuta, Mliao, Likwela na Lituru? Zahanati hizi nimeuliza mwaka jana swali hapa, lini zitafunguliwa? Maana wananchi wamejenga na wamekamilisha, lini sasa zitafunguliwa ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi? Swali la pili, halmashauri ya Mbinga ina upungufu mkubwa wa watumishi, zaidi ya 80% hatuna watumishi. Je, katika mgao huu unaokuja serikali iko tayari kuonea huruma na kutoa kipaumbele katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba halmashauri ya Mbinga Vijijini ina kata 29 na ina kituo kimoja cha afya, lakini muhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweka mpango wa uhakika wa kujenga vituo vya afya vya kimkakati katika kata za kimkakati na tarafa za kimkakati, na tulishakuomba, ulishaleta hapa orodha ya kata ambazo zitajengewa vituo vya afya. Ni kuhakikishie serikali hii sikivu itahakikisha tunajenga vituo vya afya katika jimbo la Mbinga Vijijini. Lakini pili, kuhusiana na watumishi kuhitajika katika zahanati 7, kwanza niwapongeze sana wananchi wa jimbo la Mbinga Vijijini kwa kutoa nguvu zao kujenga zahanati 7 ambazo zimekamilika, lakini na serikali ilichangia. Nimhakikishie kwamba tunakwenda kuzisajili zahanati hizi, na katika ajira hizi ambazo zimetangazwa tutakwenda kutoa kipaumbele kikubwa kwenye halmashauri zote zenye upungufu mkubwa wa watumishi ikiwepo halmashauri ya Mbinga Vijijini. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.